Sasa hii ni wameachiwa uhuru sana, yaani watu wanafanya vitu hadharani.
Mtihani sana.
Umenielewa? Sasa inafika mzazi uko na mtoto wa kiume mpaka unahofia, unasema sasa Mungu alinipa huyu mtoto wa kiume, leo hii huyu mtoto wa kiume anaenda kuolewa yeye.
Mtihani sana.
Sasa itafika watu tutakufuru kwa kwamba tutasema Mungu atupe tu watoto wa kike.
Watoto wa kike pia na balaa lao unaliona.
Sasa watoto wa kike pia naye wanageuka wao kuwa wanaume.
Yaani
Eh? Sasa inafika, umeelewa? Dunia imekuwa imebadilika sana. Kwa hiyo kitu tunaomba sisi ni Watanzania na nchi yetu ina sheria nzuri sana na ina maadili sana.
Ina maadili.
Sisi tumezaliwa kwenye maadili bwana. Familia zetu zina maadili, tuna heshima, tunajua maana ya nini, na tulilelewa kwenye maadili ya dini sana. Wakristo wamelelewa kwenye maadili ya dini, Waislamu tumelelewa maadili ya dini. So kuna vitu lazima tuviogope, na kuviogopa inakujaje? Watoto sasa hii wanaachiwa uhuru sana, tofauti na kizazi chetu sisi tulizaliwa tulikuwa tunabanwa tight sana. Kuna vitu huwezi fanya, na ukizingua tu mzee anakuweka banzi sana, unatembezewa kichapo, hata kama ulikuwa mkubwa tayari umemaliza shule mfanyaje, na unapigwa.
Alafu wanataka wadanganye kwamba eti wanafanya sanaa. Mtu ameenda hizi lipstick, mdomo amechoma sindano, imekuwa mdomo kama wa kike kabisa.
Umeelewa? Lipstick. Yes,
Unauandaa mdomo ili kuutumia kufanya nini?
Kufanya ni sanaa gani ya kujilemba mdomo?
Mpaka uchome sindano mdomo umekuwa hii ya kuti. Mdomo, angalia mdomo ile la chini ilivyokuwa vimba, jinsi ulivyotengeneza huku umechoma sindano huku hivi, mradi tu alafu waseme eti sanaa.
Sisi kama ni sanaa, kama ingekuwa ni kujipodoa, basi sisi tulikuwa tunawaona wazee zamani, kina mzee Chilo, kina mzee Magari Magari, wamefanya hizo sanaa nyingi. Sasa hizi movie wana act, na watu wa sanaa si wako wengi, kina JB wanafanya hivyo vitu vizuri. Mbona wao hawajipodoi?
Mbona wafanye kama nyinyi?
Umeelewa? Kwa nini wao lazima wafanye kitu? Kuna mtu mmoja alitrend sana muda mrefu kidogo, lakini pia naye alipewa sijui kufanya advertise ya viatu vya kike mwanaume. Alivaa hivyo viatu kwa mguu, vile viatu vya kuchuchumalia hivi, yani vinainuka hivi hizo.
Kwa mguu.
Mwanaume huyo tena ameingia jimu, amebeba chuma fresh nini, umeona bwana, yani ile bodi yake ndo alienda kuvishwa kiatu. Baadaye anahojiwa anasema mimi nilikuwa kazi na advertise kiatu, viatu vya kike unavaa unatembea. Sasa unaona hivyo pia ni vitu ambavyo viko kama kiatu cha kike, kwa nini avae mwanaume? Kwani hakuna watoto wa kike wanaweza kufanya hiyo advertise?
Kwa advertise eh.
Hakuna?
Eti
Si wanaweza? Mbona mwanaume unaenda kuvaa kiatu cha kike ama unaenda kuvaa wigi?
unaenda kuvaa kiatu cha kike mwanaume, kwani hamna wanaoweza ku advertise hayo mawigi mpaka uvae wewe mwanaume?
Why? Ha? Unanielewa vizuri shehe? Kwa hiyo hizi vitu kitu kizuri sana unajaribu shehe, unaongea na mawaziri, unawaambia bwana, tunaomba sana, tunaomba sana, tunaomba sana sheria ichukue tu mkondo wake.
Hapa tu kwenye hili swala la ku advertise kitu ambacho ni cha kike, wa advertise mwanaume, kitu cha mwanaume advertise mwanamke, yaani kama haiwezekani.
Mwanaume. Yes. Sasa hivi mwanamke aingie kwa mwanaume apige jeans, apige t-shirt, avae, ndio wao sasa tunaita malesbian. Wanawake wanabadilika. Mwanaume anahama mwanamke anahama kwenye uhalisia wake, anahamia kwenye wanaume. Na ikiwa wanaume wako anaweza fanya hizo advertise, si mwanaume avae.
Na kuna swala sasa hivi pia limeibuka sasa hivi, wasichana, watoto wa kike, unakuta mtoto wa kike amevaa kanga tu, hata nguo ya ndani hajavaa, alafu anajimwagia maji, alafu ile au nguo ambayo ina mpasuko mpaka hapa, nguo ni nyepesi laini, anaanza kubinuka hivi, anaanza kukatika, anaposti mtandaoni Instagram, TikTok, alafu anaongea na wengine. Hapa sasa hivi Ramadhani nimeona anasema na hii Ramadhani hatuwezi kuona na watu wetu, yani jinsi walivyopewa uhuru, yani uhuru umezidi mpaka kufikia hatua kwamba ni yani ipo siku yani tunapoelekea ni watu watakuwa uchi kabisa. Sasa huu uhuru uliopo ndio unapelekea mpaka viongozi wetu wanatukanwa, rais wetu anatukanwa, mawaziri wanatukanwa kwa sababu wamepewa uhuru.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sisi sio wa Marekani, sisi ni Waafrika.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Tuendelee na maadili yetu ya Kiafrika, lazima tutofautiane kwamba yule ni Marekani, sisi ni Waafrika, wale ni weupe, sisi ni weusi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Huwezi ukachukua maadili ya wazungu na wewe mweusi, au mzungu umpelekee ugali wa mtama na dagaa.
Kweli.
Ni vitu tofauti. Huwezi ukaigiza maadili Ya wazungu wa Marekani, alafu huku unakula mlenda na ugali wa muogo.
Ni kweli.
Vitu ambavyo wazungu hawali.
Kwenu mnaita udaga.
Udaga.
Huko kwenu. Sisi kwetu tunaita ugali wa muogo tu.
Wakati wazungu wanaoishi maadili yao wanakula mapiza, mabaga, manini, wanakula mavyakula vingine hata wewe mwenyewe uvijui.
Ni kweli. La mwisho kwa hao watoto wa kike sahihi wameachiwa free sana.
Hilo linajulikana.
Kwa maadili yetu ya Kitanzania, hata tuongelee Afrika. Tunaongelea Tanzania. Kenya waliruhusiwa mwanamke anaweza vaa vile anavyojisikia. Kisheria yao waliambiwa hivyo. Umeelewa? Lakini Tanzania sheria haijaruhusu. Lakini hii mambo ya social media ndio inakuja inaharibu. Kwa hiyo serikali kuna vitengo tofauti tofauti sana, maana pale kuna waziri, sio mambo ya habari, mambo ya nini, mambo ya nini.
Mheshimiwa Makonda.
Yes, hao ndo wanafaa kufuatilia zile picha zinapostiwa na watoto wa Kitanzania, kwa sababu simu sasa hii imefika hata watoto wetu wadogo tunawanunulia simu ndo wasome. Unapata unampa mtoto anacheza game kwa simu, na vitu kama TikTok au download TikTok inaingia tu kwa simu yenyewe, na mtoto anaweza gusa pale, anapata mtoto wa kike amevaa leso ama mtandio, ameumwagia maji, anatikisa matako. Tanzania yetu sisi hatujalelewa hivyo. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza tu sheria iendelee kufata hizi vitu vidogo vidogo, vitu kama hivi vizuie tu, yaani ibaki kuwa Tanzania kama Tanzania.
Basi inshallah.
Umeelewa shehe?
Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba ufikishe ujumbe kwa sababu wewe ni shehe na unasikilizwa sana.
Mimi sio shehe, ni shekhe.
Ni shekhe. Shekhe, sawa shekhe.
Nikisema shehe, Umeita kiufupi maana yake shehena.
Umeelewa? Ni sawa, ni sawa. Shekhe najua ni shekhe mkuu. Umeona? Lakini mambo mengine wewe utayafikisha kwa waheshimiwa, waheshimiwa waendelee kutufanyia kazi kama vile wanavyojua, kwa sababu wao ni watu wazima na wanaelewa sheria zetu za nchi na maadili yetu ya nchi.
Kabisa.
Wanaelewa hii kitu nilishawaisikia mambo ya bunge ya kwetu Tanzania, waliongelea hata wasanii yale maadili ya Kitanzania, wakawa wanasema usanii si kuvaa hereni, si kutoboa, sijui umefanya nini, sijui umesuka, sijui umefanyaje. Walimtolea mfano Alikiba bungeni hiyo, walijadili hiyo, nilisikia. Umeelewa? Wakasema mbona Alikiba ananyoa tu, anavaa nguo zake safi na anafanya mziki na watu wanaupokea huo mziki Mbona wengine mara vieleni, mara sijui vipini vya pua, mara sijui wanafanyaje hivi vipini, unaona vinamaanisha nini?
Muziki wake.
Kwa sababu unajua kwenye wanaume sasa tunatoka, kama unatoboa vipini sijui unafanyaje, haya maisha tunaiga, haya maisha ya Tupac, we Mtanzania wapi na wapi?